Na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.
Ndiyo.
Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni.
Aliyowaridhia. Unajua neno kuridhia hapo ukiweka kwenye Kiswahili wanasema kuridhia. Ukipeleka kwenye Kiingereza wanasema favor, waliokubalika, walio na kibali, waliokubaliwa na Bwana, wamepata kibali, aliyowaridhia.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Leo Bwana atakuridhia.
Amen.
Leo ataachilia kibali kwenye maisha yako. Na akiachilia kibali, mwana wa Mungu, utatembea kifua mbele, hautaogopa chochote.
Amen. Amen.
Mahali popote wewe ndio utakuwa namba moja,
Amen.
Amen.
wewe ndio utachaguliwa, wewe ndio utapokea mambo mazuri, utapokea.
Napokea. Amen.
Watu watakupa vitu, watu watakupenda, watu watakusapoti kwa sababu ya kibali.
Amen. Amen. Sema amen. Napokea.
Amen.
Leo usitafute pesa, tafuta kibali.
Amen.
Ukitafuta kibali, pesa zinakufuata wewe, maana pesa zinafuata mtu mwenye kibali.
Amen. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unajua pesa huwa haziendi kwa mtu ambaye hana kibali. Pesa zinafuata mkondo kama maji. Kwa hiyo ukiwa na kibali, pesa zinakuja. Kazi kidogo, pesa nyingi.
Amen.
Lakini kama una kibali, will toil. Unafanya kazi kama tembo, lakini unakula kama mchwa.
Amen.
Kazi kubwa, hela ndogo.
Ndio.
Maana huna kibali. Leo wanangu, mpokee kibali kwa jina la Yesu.
Sema nabii. Napokea.
Leo Bwana aachilie kibali kwenye maisha yako. Ili neno lizame ndani ya maisha yako, lizame ndani ya moyo wako.
Napokea.
Kila ukitembea unasema kibali.
Napokea. Yes.
Mimi ni mwenye kibali.
Amen.
Mimi nimekubaliwa na Bwana.
Amen.
Mimi na kibali kwa Bwana na kwa wanadamu. Nina kibali cha pesa, nina kibali cha mafanikio, nina kibali cha hiki na hiki.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Nakwambia jitamkie kibali.
Amen.
Kibali kiko juu yako kwa jina la Yesu.
Pokea.
Nasema kibali kiko juu yako.
Pokea.
Kibali kiko juu yako.
Napokea.
Sema fire, fire.
Fire, fire.
Fire, fire.
Arabaseko.
Reposheke.
Unajua kibali akiangalii kabila, akiangalii sura, akiangalii umbo, akiangalii wewe ni wa namna gani.
Ndio. Sema sema. Ndio.
Kibali kinakuja kwa mtu yeyote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana hata kama una sura mbaya, kibali kitakuja kwako. Ho, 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 ho.
Oh, posheke.
Nasema na mtu mmoja ambaye anajua sura yake sio nzuri, nakwambia kibali kitakuja kwako.
Rapasheke.
Hata kama sura yako mbaya, kibali kitakuja kwako.
Amen. Yes. Sema nabii.
Akiangalii sura, akiangalii uzuri wa mtu, akiangalii chochote, akiangalii fedha, akiangalii utajiri.
Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Hicho ni kibali cha Bwana kinakwenda kwa mtu yoyote aliye tayari.
Ndio. Yes. Amen.
Aliye tayari.
Amen.
Sema fire.
Fire, fire.
Sema fire, fire. Aha, aha, aha. Aha, aha, aha. Aha, aha.
Moja.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Samueli wa kwanza 16 mstari wa 12. Hebu soma hapo tuone kwamba kibali hakiangalii kitu chochote. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 12.
Biblia inasema, basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu mwenye macho mazuri na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ni Daudi alipokuwa anachaguliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaambiwa mtie mafuta huyo kwa sababu huyo ndiye aliyechaguliwa.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuwa amechaguliwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pamoja na kwamba Daudi alikuwa yeye ndio mchunga kondoo, wakati wenzake ndugu zake walikuwa wako vizuri. Haleluya. Hebu tusome 16 mstari wa 7.
Amen.
Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7.
Biblia inasema, lakini Bwana akamwambia Samweli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa.
Ndiyo.
Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pamoja na kwamba kaka yake naye alikuwa yuko vizuri kwa sura, kwa kila kitu, alafu mrefu, kakaa vizuri.
Ndio. Yes. Amen.
Samueli akasema huyu nafikiri ndio ndiye mwenyewe mpakwa mafuta mwenyewe. Mungu akamwambia hapana, mimi siangalii hivyo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokupa kibali akampa mdogo ambaye alikuwa yuko machungani, ambaye alikuwa athaminiwi kwenye familia, alikuwa anaonekana si kitu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Haijalishi hauthaminiwi kwenye familia, haijalishi unaonekana maskini, unaonekana huna chochote cha kuwasaidia, kwa hiyo hawana habari na wewe.
Sema nabii. Ndio. Amen.
Wewe ndio wa kupokea kibali. Nasema kibali ni cha kwako, kibali ni cha kwako.
Amen. Napokea.
Na ukipokea kibali, wewe ndio utakuwa msaada wa familia, wewe ndio utakuwa kila kitu.
Napokea. Napokea. Napokea.
Anawasekerebo, wewe ndio kila kitu wewe.
Napokea. Napokea.
Sema fire, fire, fire.
Fire, fire, fire.
Sema fire wewe.
Fire.
Haleluya. Twende moja kwa moja kwenye faida za kibali.
Amen.
Ni faida gani tutapata tukiwa na kibali? Kibali cha Bwana hufanya upate kitu chochote kwa urahisi. Yaani unapata chochote kwa urahisi bila gharama yoyote. Hulipi gharama.
Amen.
Gharama imeshalipwa na kibali.
Yes.
Amen.
Hebu tusome kwenye kitabu cha Ruthi sura ya 2 mstari wa 16 hadi wa 17. Ruthi sura ya 2 mstari wa 16 hadi wa 17. Unasemaje hapo?
Biblia inasema tena mtoleeni kidogo katika matita na kukiacha na akiokote, wala msimkataze.
Ndiyo. Hapa Ruthi anaambiwa na Boazi, wanaambiwa wafanyakazi wake wanaovuna kwamba muache makusudi. Mnapokuwa mnavuna, acheni makusudi vitu.
Amen.
Apite achukue.
Amen.
Kulima hajalima, kupalilia hajapalilia, kama walikuwa wananyweshea hakunyweshea, kama walikuwa wanalinda ndege hajalinda ndege kwenye shamba.
Ndio.
Yeye anapata vitu rahisi, anakuja tu anajikusanyia, anapata vyakula, anaondoka navyo bila gharama yoyote.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya kibali, kwa sababu Ruthi alipata kibali kwa Boaz.
Amen.
Mwana wa Mungu, ukipata kibali huna gharama yoyote. Viko vitu vitakuja kwako bila kununua.
Amen.
Amen.
Ukisimama kokote watu wanaleta. Haleluya.
Amen.
Amen.
Wengine sio kwamba uko karibu nao ni marafiki, hapana. Mungu atawatumia watu wa mbali ambao huna hata ukaribu nao.
Amen.
Boazi wala Ruthi hakumjua Boazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini akaanza kupata vitu kirahisi, akapata vitu kirahisi, na mwisho akaolewa na Boazi kirahisi.
Amen. Yes.
Hakuna mahali nilimuona Ruthi yuko, baba, kwa jina la Yesu jamani, nimemuona yule mrefu, baba nipe nipe nipe, huyo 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 ni wa kwangu jamani, baba, baba yangu nipe baba.
Sema nabii. Sema nabii.
Hakuomba.
Ndio.
Kibali kilimpa ndoa.
Amen.
Amen.
Na wewe hujaolewa, kibali kitakupa ndoa. Hujaoa, kibali kitakupa ndoa.
Amen.
Amen.
Kitakupa mtu ambaye usiyetarajia. Kitakupa mke mwema, mume mwema, kwa sababu ya kibali.
Amen.
Kibali ni kila kitu. Kibali ni zaidi ya pesa, wana wa Mungu.
Amen. Sema nabii.
Kwa sababu ukiwa na kibali, pesa zitakuja, maisha yatakuja, mali zitakuja.
Amen. Amen. Yes.
Leo upokee kibali kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nasema upokee kibali.
Napokea.
Nasema upokee kibali wewe.
Napokea.
Sema fire fire.
Fire, fire.
Sema fire wewe.
Fire, fire.
Kibali changu napokea. Kibali changu napokea leo. Mpe high five jirani yako. Mwambie pokea kibali.
Ndio.
Mwambie pokea kibali.
Pokea kibali.
Mwambie pokea kibali.
Pokea kibali.
Haleluya.
Amen.
Yaani sijui nikwambieje mwana wa Mungu. Kibali is everything. Kinakupa vitu kirahisi.
Amen.
Saa hizi unahangaika kwenye biashara, biashara, una kibali.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama na kibali pale uone kama wateja hawaji. Simama na kibali kama utaona watu wanakuja wenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Saa nyingine unauza vitu vibichi, maembe yenyewe mabichi, hata hayajaiva vizuri, lakini ukiwa na kibali utayauza yote. Wanayaacha yale yaliyo mote mote, yaliyoiva yani yanawaka, wanachukua ya kwako mabichi. Wako tayari wakavundike kwa sababu una kibali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinakupa vitu kirahisi. You don't struggle.
Amen.
Mwangalie jirani yako, mwambie hivi, wewe una kibali kweli?
Hivi wewe una kibali kweli?
Anasemaje? Mwambie leo ndo napokea.
Mwambie leo ndio napokea.
Leo ndio napokea.
Mungu akupe kibali cha tofauti.
Napokea.
Ukiwa na kibali hata ukienda kuomba kazi hakuna kukataliwa kazi.
Amen.
Hakuna mwenye kibali aliyesimama akasema naomba kazi. Wakamwambia hatuna kazi hapa, hakuna, una kibali. Ukiwa una kibali utasaka kazi mpaka ukome.
Yes.
Kiatu kitaenda pembeni kinachakaa, suruali inachakaa, lakini bado kazi hujapata.
Amen.
Kibali. Ukiwa na kibali watamfukuza mtu wakupe wewe kazi.
Amen.
Nakwambia watamfukuza mtu kazi, wakupe wewe kazi. Sema fire fire. Sema fire wewe. Sema fire wewe.
Yes.
Wewe wewe wewe.
Oyo, oyo, oyo.
Wewe wewe wewe.
Oyo, oyo, oyo.
Yesu Yesu Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Esta sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 3. Esta 5 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi.
Ndiyo.
Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo.
Ndiyo.
Mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini?
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na kibali, ukisoma Mwanzo utaona kwamba Esta akapata kibali mbele za wanadamu na mbele za Mungu.
Amen.
Akanyoshewa. Ni vigumu sana mfalme nyakati hizo kukunyoshea fimbo yake ya kifalme.
Amen.
Ina maana kila chochote utakachokisema lazima akitimize.
Amen.
Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kumnyoshea mtu yoyote ile fimbo ya kifalme, kwa sababu anajua consequence, anajua nini kitatokea, kwamba akiomba chochote kama kibaya kizuri lazima atimize.
Amen.
Kibali kilimfanya Esta anyoshewe ile fimbo. Akasema, una nini Esta? Endelea kusoma.
Biblia inasema, nayo ni haja gani uliyo nayo?
Nayo ni haja gani uliyo nayo? Oh, rapasiki. Wangapi wameulizwaga hilo neno? Hata kama mmeo mkeo mayero tukuru, hamna kitu, hamna kuulizwa.
Sema nabii.
Utanuna, wenyewe sasa ngoja ninune. Nuna, utanuna mpaka kesho yako utacheka mwenyewe. Nuna, hakuna hata anayekuuliza umenuna una sababu gani.
Amen.
Hawataki hata kujua wala kuelewa.
Yes.
Kumbe shida sio unune.
Amen.
Huna kibali. Unachotakiwa uwe na kibali.
Amen.
Esta tuoni kwamba alinuna. Esta alipigilia mavazi mazuri ya kifalme.
Ndio.
Akawa yuko kwenye bustani uwani, ni kama anapunga upepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mfalme alipomuona, kwa sababu ya kile kibali alichokuwa nacho Esta, akamnyoshea fimbo. Akamwambia, una nini Esta? Ni nini haja ya moyo wako? Endelea kusoma mpaka 3.
Utapewa hata nusu ya ufalme.
Utapewa hata nusu ya nini? Ya ufalme.
Amen.
Acha kwanza kwamba yuko tayari kumgawia nusu kwa nusu, abaki mfalme na nusu na yeye achukue nusu. Hiyo ni hali ya kawaida.
Hapana.
Ukiwa na kibali unapata vitu kirahisi.
Yes.
Wako watu watatuta michele, watatuta mafuta, watatuta vitu, watabeba kwako, wanaleta hivi hapa.
Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwanangu mmoja akaniambia, yani mama, yani saizi kibali yani ni kama chote. Mwambie jirani yako kama chote.
Kama chote.
Akikaa tu watu wanakuja wanasema, unataka nini? Ah, microwave. Hiyo mbona kitu kidogo. Kesho asubuhi njoo. Ameenda asubuhi, anafika pale anabeba ile microwave anapeleka nyumbani kwake. Haleluya!
Amen.
Hicho ndicho kibali. Mwana wa Mungu, ukiwa na kibali unapata vitu kirahisi.
Amen.
Wakati microwave ni 200,000, 250,000, 300,000 na kuendelea, yeye ni bure, unavipata kirahisi.
Right.
Amen.
Lakini kama una struggle, jua bado unahitaji kibali.
Yes.
Mpe mkono jirani yako, mwambie unahitaji kibali wewe.
Unahitaji kibali wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Bwana akaona wako watu wana vibali, kuna wengine hawana. Kwa hiyo hata tungeomba mara 200 hawapati, kwa sababu kibali hawana.
Amen.
Kibali kinakupa vitu kirahisi.
Amen.
Unataka upate vitu kirahisi bila kustruggle, hakikisha leo unatoka na kibali.
Amen.
Mungu wangu akuachilie kibali juu ya maisha yako.
Napokea.
Nasema leo uachiliwe kibali juu ya maisha yako.
Napokea.
Nasema leo uachiliwe kibali juu ya maisha yako.
Napokea.
Haleluya!
Amen.
Faida ya pili ya kibali. Kibali kinakupa ulinzi. Kibali cha Bwana kinakupa ulinzi. Soma Zaburi 5 mstari wa 12. Zaburi 5 mstari wa 12.
12 Biblia inasema, kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia razi kama ngao.
Haleluya.
Amen.
Utamzungushia radhi. Radhi ni kibali, kukubalika. Kuwa radhi na wewe ni kukubali, kukubali wewe.
Amen.
Ukisoma Biblia ya Kiingereza inakuambia yule mwenye favor, inasema favor, kibali. Kwa hiyo yule ambaye Mungu ataachilia kibali kwake, kile kibali kitamzunguka kama ngao.
Amen.
Amen.
Kibali kitamzunguka masaa yote.
Amen.
Anakotembea kibali kimemzunguka. Ana ulinzi wa kibali.
Amen.
Yuko na kibali cha Bwana.
Amen.
Unajua hivi mtu mwenye kibali ana kibali kwenda zake nchi yoyote.
Ndio.
Amepata passport yake, ana visa, ameingia Marekani. Hivi kuna mtu anayembuguzi?
Hapana.
Kile ndio ulinzi wake.
Yes.
Ataenda kokote. Wakimuuliza, wewe mbona kama Mtanzania? Maana hata Kiingereza chenyewe unachoongea tunaona hiki sio cha kwetu hapa. Siwe sawa, tuna Waafrika hapa, lakini Marekani chao wanachoongea na wewe tofauti.
Ndio.
Anaonesha kibali chake.
Amen.
Anaonesha passport yenye visa, kibali cha kwenda Marekani, kibali cha kukaa huko Marekani
Amen.
Amen.
au nchi yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna askari atakaye mbugi.
Amen. Amen.
Ndio maana Biblia inasema favor itakuzunguka kama ngao.
Amen. Amen.
Unahitaji ulinzi. Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina, ni sawa. Lakini ukiwa na kibali, yani wewe kokote unaingia na kutoka,
Yes.
Amen.
unaingia na kutoka, hakuna wa kukuweza.
Amen. Amen.
Kuzimu hawakuwezi, wachawi hawakuwezi, waganga hawakuwezi, kwa sababu umezungukwa na kibali, kwa sababu umezungukwa na kibali.
Amen. Amen. Amen.
Una kibali cha kuingia kokote. Ukisema sasa naingia kuzimu, niwalipue kuzimu, umefunikwa na ngao ya kibali. Umefunikwa na ngao ya kibali. Sema fire, fire. Sema fire wewe. Wewe, wewe, wewe. Yesu, Yesu, Yesu. Aha, aha, aha. Aha, aha, aha. Kamata. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wangapi wananielewa mpaka hapo?
Amen.
Wangapi wanataka hiyo ngao ya kibali?
Amen.
Soma Zaburi 30 mstari wa 7.
Mstari wa 7 Biblia inasema, Bwana kwa radhi yako wewe uliniimarisha mlima wangu, uliuficha uso wako nami nikafadhaika.
Kwa radhi, kwa kibali chako wewe.
Amen.
Aha. Ina maana Bwana kwa kibali chako wewe
Uliuimarisha mlima wangu, uliuficha uso wako nami nikafadhaika.
ndiyo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa kibali chako uliuhifadhi, uliuimarisha mlima wangu.
Amen.
Amen.
Ina maana ulinilinda.
Amen.
Yes.
Ulinilinda, ulinizingira.
Amen.
Lakini pale ambapo huyu mtu alienda kinyume, Mungu alimfadhaisha kwa sababu kile kibali kiliondoka juu yake. Ukicheza kibali kinatoka. Wako watu wanapokea kibali, lakini wakianza kujiingiza kwenye mambo ya kumkataa Mungu, kibali kinaondoka.
Amen.
Unapokea kibali, lakini baadaye unaanza kuwa mbali na Mungu kwa sababu una kibali. Kwa sababu kija kibali unaanza kuona vitu, pesa inaanza kuja, wateja wanakuja.
Sema nabii.
Kwa hiyo unajiona uko busy sana, huwezi tena kuja kanisani.
Ndio. Sema nabii.
Kile kibali kitaondoka.
Amen.
Utarudi square number 1.
Yaani utarudi sifuri, mayero tukuru.
Amen.
Ukipokea kibali ndio kazana na Mungu zaidi.
Yes.
Amen.
Ndio mtumikie Mungu zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanaenda kupokea kibali kuanzia leo? Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Tatu, kibali cha Bwana kitakufanya nafasi yako iwe imelindwa tayari.
Amen.
Nafasi yako iwe ni ya kwako tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kibali kinakufanya labda ni nafasi ya kazi, labda ni cheo fulani, au ni nafasi fulani unako. Hata kama watu wanakimendea hicho kinafasi, hata kama watu wanaomba usiku na mchana, wanaenda kwa waganga kwa ajili ya hiyo nafasi, lakini kama una kibali cha Bwana, hiyo nafasi ni ya kwako.
Yes.
Amen.
Amen.
Hakuna anayeweza kuichukua, hakuna anayeweza kuibadilisha, hakuna anayeweza kukuondoa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana nawaambiaga, akikwambia nitakufukuza kazi, mwambie cheka kidogo. Huwezi ukamfukuza kazi mtu mwenye kibali.
Amen.
Ukiona unafukuzwa kazi, jua huna kibali. Unafukuzwa kwenye eneo, jua huna kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hakuna kufanyia biashara hapa, jua kibali kimekwisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo kibali kinakuhakikishia nafasi ulionayo. Daudi mfalme alikuwa amekwisha kuwa mzee sana. Alivyokuwa amekwisha kuwa mzee, lakini nafasi yake ilikuwa ni yake.
Amen.
Hakuna aliyesema nani mfalme gani sasa huyu mzee? Ana faida gani sasa? Si kaishazeeka. Hakuna. Ndio kwanza wakasema hapana, Daudi ni mzee sana, na kwa sababu ni mzee tunamfunika mablanketi, lakini bado anapata baridi.
Yes. Amen.
Wakasema kwa sababu hiyo tutamtafutia mwanamwali, binti awe mkewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kwanza hiki kikongwe kimekongoroka na inawezekana na meno yalikuwa yameshatoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa sababu wanaposema wanamfunika na nguo hapati joto, kwa sababu kila kitu kwenye mwili kimeshakufa. Ni mzee sana. Haleluya.
Amen.
Lakini bado nafasi yake kama mfalme, wakaendelea kumuona kwamba ni mfalme, kwa sababu Daudi alikuwa na kibali kutoka kwa Bwana.
Amen.
Mwana wa Mungu, ukipata kibali hakuna wa kukubabaisha. Nafasi yako ni nafasi yako.
Amen.
Kama wewe ni mke ni mke, haijalishi anatapatapa, nasema wewe ni mke wake.
Ndio. Ndio.
Haijalishi anatapatapa huyu mwanamke, wewe ni mume wake, utaendelea kuwa mume.
Ndio. Ndio.
Wewe ni kazi yako ni bosi fulani, utaendelea kuwa bosi.
Amen.
Haijalishi wanasemaje, wafanyakazi wote wanakuja juu wanasema sijui nini, hiyo nafasi yako, kibali kinalinda ile nafasi yako.
Amen.
Unahakikishiwa ile nafasi ulionayo.
Amen.
Huna haja ya kupigana na watu. Oh, nataka yeye waniheshimu, wajue mimi ndo dada yao mkubwa, mimi ndo baba yao, mimi ndo shangazi yao, mimi ni kibali.
Sema nabii. Ndio.
Kibali kitakuhakikishia hiyo nafasi yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Leo upokee kibali kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea.
Nasema leo upokee kibali kwa damu ya Yesu.
Napokea.
Leo upokee kibali.
Napokea.
Maisha yako yakawe tofauti.
Amen.
Maisha yako yakawe tofauti.
Amen.
Sema fire fire.
Fire, fire.
Sema fire wewe.
Fire.
Kibali changu napokea leo. Kibali changu napokea. Kibali changu napokea leo. Kibali changu napokea. Wewe wewe wewe. Yesu Yesu Yesu. Wewe wewe wewe. Aha, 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 aha.
Soda.
Tusome Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Biblia inasema Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe katika siku zake, Nao wakamfunika nguo, lakini asipate moto.
Nao wakamfunika nguo, lakini asipate moto, asipate joto. Aha.
Kwa hiyo watumishi wake wakamwambia, bwana wangu mfalme, na atafutiwe kijana mwanamwali, naye asimame mbele ya mfalme, amtunze, alale kifuani mwako, ili bwana wangu mfalme apate moto.
Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakuangalia kwamba huyu ni mzee, ni mfalme, ndio ni mzee huyu, situmwache tu ili afe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kibali alichokuwa nacho kilimhakikishia nafasi yake ya kifalme pamoja na ukongwe aliyokuwa nao.
Amen.
Maana Biblia ikisema mkongwe, alikuwa mkongwe kweli.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari unaofuata watatu.
Basi wakatafuta kijana mzuri mipakani mwote mwa Israeli, wakamwona Abishagi Mshunami, wakamleta kwa mfalme.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamuona Abishagi Mshunami, binti huyo, wakamleta kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanaamini nafasi yao itakuwa ni yao kwa sababu ya kibali?
Amen.
Unajua nafasi ikiwa ya kwako, hata kama bado hujaipata, siku ukifika pale unashangaa hiyo nafasi ilikuwa wazi na kusubiria wewe. Wewe ndio ulikuwa unasubiriwa. Ulitakiwa uolewe na jamaa fulani hivi. Bwana atafanya figisu huko.
Yes.
Figisu litafanyika huko. Rika tarabazeke. Mbio anarudi mbio.
Yes.
Ndio unakutana naye sasa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yule aliyekuwa ameingia, awe mwanaume au mwanamke, haikuwa nafasi yake.
Amen.
Hiyo nafasi ni ya kwako.
Ndio.
Kibali kinakuhakikishia hiyo